Mapori yani TAWA kwenda kwa mamlaka ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro yani NCAA pasipo kuzingatia sheria ya uhifadhi wa wanyamapori sura ya 283 ambayo imeipa TAWA mamlaka ya usimamizi wa mapori ya akiba na mapori tengefu. Tume imebaini kuwa uamuzi huo wa serikali unaleta misuguano ya kisheria, kitaasisi na kiutendaji katika usimamizi wa pori hilo. Changamoto ya tatu ni kwamba lile eneo la kilomita za mraba 2,500 walizoachiwa wananchi kutokana na wingi wa mifugo halitumiki kwa tija, na kwamba pia kuna changamoto za mimea vamizi, hali inayoleta ushindani wa matumizi ya ardhi na kuendelea kuongezeka mahitaji ya ardhi kwa wananchi. Vilevile, katika ukaguzi wa maeneo ya tarafa ya Loliondo na tarafa ya Sale, tume iliona makundi ya wanyamapori hasa nyumbu, swala, pundamilia na twiga wakiwa wamechanganyika pamoja na mifugo katika maeneo yanayokaliwa na wananchi. Changamoto ya nne ni kukosekana kwa huduma muhimu za ugani kwa wananchi wa vijiji vinavyopakana na pori la akiba Pololeti. Changamoto ya tano ni inahusu umuhimu au haja ya kuboreshwa kwa barabara kuu ya Mto wa Mbu kwenda Waso, makao makuu ya wilaya ya Loliondo, ili kuchochea ukuaji wa uchumi wa wilaya hiyo. Pori tengefu la Ziwa Natron. Mheshimiwa Rais, pori tengefu la Ziwa Natron lilianzishwa kwa mujibu wa kifungu cha 9 cha sheria ya hifadhi ya wanyamapori ya mwaka 1951. Pori hilo linagusa wilaya tatu za Ngorongoro, Monduli na Longido. Kwa upande wa wilaya ya Ngorongoro, pori hilo lipo katika tarafa ya Sale na linagusa vijiji vinne vya Engaresero, Pinyinyi, Oldonyo Sambu na Jema. Mheshimiwa Rais, changamoto iliyopo kwa wananchi wanaoguswa na pori hili ni hofu ya kupoteza ardhi wanaoitumia endapo serikali itatekeleza uamuzi wa kupandisha hadhi pori hilo kuwa pori la akiba. Aidha, ndani ya pori hilo kuna miundombinu iliyowekezwa na serikali na watu binafsi zikiwemo shule, zahanati, barabara, mawasiliano, utalii, maeneo ya kiutawala na miundombinu. Pia zipo dalili kuwa baadhi ya taasisi hizo zinatumika kueneza propaganda ya upotoshaji dhidi ya jitihada mbalimbali za serikali kwa wananchi, hasa kuhusu uhifadhi endelevu. Mapendekezo ya Tume. Mheshimiwa Rais, tume ulioiunda inatamani kuona jamii ya wenyeji inawekewa utaratibu wa kuwa na maisha bora kama ilivyo kwa Watanzania wote. Hivyo ni vyema maeneo yote matatu, yaani eneo la hifadhi ya Ngorongoro, pori la akiba Pololeti na pori tengefu la Ziwa Natron yaendelee kuwa na uhifadhi endelevu kutokana na umuhimu wake hasa kuhusu kulinda mfumo ikolojia wa Serengeti Mara, lakini pia kwa ajili ya kulinda na kuendelea vivutio vya utalii ili kuvutia watalii na kuongeza mapato ya serikali na uendelevu wa bioanuwai kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Kwa msingi huo, baada ya tathmini ya kina na ili kushughulikia changamoto na malalamiko yaliyobainika kwa lengo la kuimarisha uhifadhi, shughuli za utalii na huduma za maendeleo ya jamii kwa wananchi, tume inatoa mapendekezo yafuatayo. Eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Kwa kuzingatia upungufu na changamoto za matumizi ya ardhi zilizobainika, hali ilivyo na itakavyokuwa, ni dhahiri kuwa mfumo wa matumizi mseto ya ardhi ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro sio endelevu. Hivyo inapendekezwa kuwa: mosi, Sheria ya hifadhi ya Ngorongoro sura ya 284 ifanyiwe mapitio na marekebisho kwa kuwashirikisha wadau wote muhimu ili iendane na wakati na mahitaji ya sasa. Mbili, ili kuimarisha ustawi wa jamii na uhifadhi endelevu, shughuli zisizo za kiuhifadhi zitekelezwe nje ya eneo la hifadhi. Tatu, ili kuondoa uvamizi ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro, mamlaka ya usimamizi wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro iwatambue na kuwaorodhesha kwenye kanzidata wakazi wote wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro, makazi yao, mifugo na kuwapa cheti, yani certificate of residence, kulingana na matakwa ya kifungu cha 23 cha sheria ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro. Nne, uhamaji katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro uwe endelevu na uwekewe msingi wa kisheria. Mheshimiwa Rais, kutokana na kufifia kwa uhusiano na ushirikiano kati ya wananchi na mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro na hivyo kupunguza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya uhifadhi, utalii na maendeleo ya jamii ndani ya eneo hilo, Tume inapendekeza kuwa: mosi, uhusiano wa Baraza la Wafugaji na mamlaka ya usimamizi wa eneo hili la hifadhi uimarishwe, ikiwa ni pamoja na kuweka utaratibu wa matumizi ya fedha ndani ya baraza hilo kwa kuzingatia taratibu za matumizi ya fedha za umma. Pili, wakati serikali inaendelea na kuweka utaratibu wa kuboresha uhifadhi na ustawi wa jamii nje ya eneo la hifadhi, huduma za jamii ziendelee kutolewa ikiwemo ukarabati na uboreshaji wa miundombinu yote iliyopo. Mheshimiwa Rais, kuhusu kasi ya kuenea kwa mimea vamizi ikilinganishwa na kasi ya kudhibiti mimea hiyo isambae ndani ya maeneo ya hifadhi, Tume inapendekeza kuwa serikali iimarishe utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa udhibiti wa mimea vamizi wa mwaka 2019 2029. Hatua za kiutekelezaji zihusishe kutenga fedha maalum badala ya utaratibu uliopo sasa wa kutegemea fedha za matumizi mengineyo, other charges, ya mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro. Pori la Akiba Pololeti. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema awali, wananchi wa tarafa za Loliondo na Sale wanalalamikia kutoshirikishwa katika hatua ya kuanzisha pori la akiba Pololeti na wanalalamika kutokuruhusiwa kutumia pori hilo kulisha mifugo yao. Ili kuimarisha usimamizi endelevu wa pori la akiba Pololeti, Tume inapendekeza yafuatayo. Mosi, serikali iboreshe huduma za ugani na kuweka miundombinu bora ya ufugaji ikiwemo masoko, malambo na malisho ndani ya eneo ya zile kilomita 2500 nilizozitaja, eneo ambalo lilikabidhiwa kwa wananchi, ili kuondoa kiu ya wananchi kuendelea kutamani na kuvutiwa na mazingira mazuri yaliyopo kwenye pori la akiba Pololeti. Pili, usimamizi wa pori la akiba Pololeti urejeshwe TAWA kutoka mamlaka ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro ili kuimarisha usimamizi wa eneo hilo kwa mujibu wa sheria husika. Tatu, ili kuboresha mazingira ya uwekezaji, serikali ichukue hatua za kutatua changamoto zilizopo baina ya wawekezaji waliopo ndani ya pori la akiba Pololeti. Nne, kwa kuzingatia changamoto ya mwingiliano wa mifugo katika wilaya ya Ngorongoro hasa kwenye maeneo ya mpakani, mifugo yote itambuliwe Na kuwekewa alama maalum. Na utaratibu wa utambuzi umeainishwa kwa mujibu wa sheria ya utambuzi, usajili na ufuatiliaji mifugo sura 184, na tunapendekeza hatua hiyo ichukuliwe ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Tano, serikali iimarishe huduma za jamii ikiwemo ujenzi wa barabara ya kutoka Mto wa Mbu hadi Waso yenye urefu wa takriban kilomita 223 kwa kiwango cha lami ili kuendelea kuchochea uchumi wa wilaya ya Ngorongoro ambao utaondoa wananchi kutoka kwenye kutegemea mifugo pekee, na pia hatua hiyo itasaidia kupunguza magari yanayopita ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro kuelekea mkoa wa Mara. Pori tengefu la Ziwa Natron. Mheshimiwa Rais, wananchi wa vijiji vinne nilivyovitaja vya Engaresero, Pinyinyi, Oldonyo Sambu na Jema wana hofu ya kupoteza ardhi yao endapo serikali itatekeleza azma yake ya kupandisha hadhi pori tengefu la Ziwa Natron kuwa pori la akiba. Sasa tume inapendekeza yafuatayo. Mosi, serikali ifanye tathmini ya pori tengefu la Ziwa Natron ili kuona endapo bado kuna umuhimu wa kutekeleza uamuzi wa kupandisha hadhi pori tengefu la Ziwa Natron kuwa pori la akiba. Pili, ili kuondoa mgongano wa kisheria na kitaasisi kuhusu uwepo wa nyanda za malisho kwenye maeneo ya hifadhi, serikali ifanye mapitio ya tangazo la serikali namba 597 la 2022 lililoanzisha nyanda za malisho ndani ya maeneo hayo ili kuziondoa nyanda hizo ndani ya maeneo ya hifadhi.